Hangi mwanangu nyimona hatangia mwana mwaona nyi watu wataka pesa tu wale na wakuangalia mkono wako.
Bismillah, salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Naam mamangu, katika swali langu kwamba hii masala ya harusi ni lazima kuwe na gharama ama ni ile tu uwezo wa mtu? Sijui swali langu umelifahamu.
Nimekwambia baba, harusi gharama ni we mwenyewe utakavyo. Kwanza gharama ni lazima. Urongo utaoingia nyumba bila kujua watu ha? Pale lazima hangi mwanangu ni family ile, wala si watu wande wakucheza na we shere kukuangalia, je, umzuri au mbaya au una sifa gani wewe? Umefahamu? Ndio pale akashika milango kukuangalia waweze kustahimilia mambo. Usione watu wa Kiswahili wanafanya mambo kwa akili zao. Ile hangi mwanangu nyimona hatangia mwana mwaona nyi watu wataka pesa tu wale na wakuangalia mkono wako. Utaona kuwa ukionekana vile mkono wako uko hivi, utaona siku ya pili watoto hawakukaa hata kukaribia, maana kashakujua ile tabia yako. Lakini ukiwa wajifanya wewe wateka hangi mwanangu, kwani ukitoa 1000 ukiwampa watu ni ha? Kama sadaka yako yatoka pale. Mwenye kutia jito baya lilishapita katika ile sadaka uliotoka, kwani vibaya? Na gharama ni baina. Ukishakwenda pale ushaambia bwana, mimi maskini sijiwezi. Sasa wao wenyewe macho mke ataangalia sana. Yafanywa mambo kwa watu wa mke, si mume. Mume halifanyi lolote. Pengine wengine hata hiyo halua hawatoe, ambao ni suna. Lazima umpe mtu halua na nini hiyo kahawa, lazima kahawa uitoe. Wengine hawatoi. Ndio sawa hiyo wa kiume.
Sasa hiyo ulazima katika kutoa halua ama kahawa ni katika ulazima wa utamaduni ama ni ulazimu wa upande wa dini?
Hata dini yasema tahadu, paneni watasakahu, mupeane mikono. Haya sasa tutapinga wa? Sasa ile ni kama kuwa mwakaribisha watu na wewe wajitoa katika uwanda wa nini wa mimi nishatoka katika barobaro naingia utu uzimani.
Sasa na ikiwa mtu ana uwezo,
Baada ya mara tatu nakwambia, ukiwa unaweza unakwenda waambia mimi sina uwezo huo, wao wenyewe wataangalia.
yani upande uwezo, na kusudia upande wa kama ni halua ama kahawa.
Kwani huna family we? Huna mjomba? Huna ami? Ha? Huna nyanya? Huna ndugu? Sasa mmoja ndugu atasema mimi nitatoa kahawa, yule atatoa nini, na mimi nitatoa kinu cha mgongo. Ndio watu waendavyo, sio waona watu wafanya mambo, wafanya in family na kile kilichoatiwa na babako.
Sasa tukigeuza shilingi upande wa pili, mfano wewe uko peke yako, huna mtu ambao kwamba ya kuangalia, yani wewe ndio wewe, kila kitu ni wewe, hapo itakuwa mvipi?
Kila kitu ni wewe, haiwezekani. Una mjomba na kwamba una ami, una nani khalati, na wana khalati yule amezaa. Sasa we mwenyewe mwana wa kiume kuwa umeketi nao vipi wale? Na siku zote ukiketi na watu kwa wema ukosi wema kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wewe utajifanya jeuri, nani atakayekuangalia mwanangu?
Hata huyo mke utakayemuoa atakuona kama naolewa tu kweli, atakuwa hana nderemo na wewe. Mwanamume siku zote ataka awe na nderemo, akiingia hala darling, pige mkono, umshike, umsumbue sumbue mwanamke, hata ukamwata akusahau.
Piga na busu.
Aha, lakini ukawa wewe waingia wewe umfuriana kama totovu, utasema ni pwiru. Mtoto wako huwezi kuzungumza naye, mambo gani haya? Ni kinyume. Yataka uketi uteze na watoto wako, uzungumze nao, wataka kitu gani wewe, utasoma mpaka wapi? Ah, mwanangu, mpe ule moyo wako kuwa babangu yuko pamoja na mimi na mamangu yuko pamoja na mimi. We mwanamume ujue time gani mtoto wangu wa kike anaingia ndani, sio mwate mama. Mtu unaingia pale, mtu fulani yuko chumbani, yuko mwite, ah, nakuangalia tu mwanangu, huna neno basi. Shona, sio kwa wewe unkuja wewe umfuriana lete chakula, kwani ule ni habusu wako? Kuoa si kwamba mwanamke kama ni mtumwa wako, unaambiwa mwapili wako. Adam alitolea wapi mwanamke?
Ubavuni mwana ubavuni wa
Ha? Ubavuni. Mwanamke anatoka ubavuni wa mume kwa sababu gani? Muwe pamoja, musikizane na muongozane. Sasa we mke saa yote wamtukana wamninio kila saa ukiketi mwanamke hata hana furaha na wewe, yenda vipi? Ndio hizi talaka. Maanake mwanamke huenda mpaka akachoka.
Naam, swali langu la pili, kama tujuavyo dini kwamba imetufundisha mambo kadhaa. Mathalan, mwanamume hatakiwi kumwangalia mwanamke ambao kwamba ni mwanamke wa kando, ajnabiyan. Sasa katika zamani kama ulivyotueleza kwamba bwana harusi akiingia kwa bibi harusi wake, umesema kwamba wanaingia kama ni watu wawili ama watatu, wanaume wawili.
Waume wawili
Taib. Sasa ikiwa au cousins,
tena cousins, si mwanamume yoyote awe ni mkaribu na mwanamume kama ndugu yake au ndugu yake nini hiyo, mtoto wa shangazile, mtoto wa nini, ndio ataingia. Sasa maanake wale washakuwa ndio family.
lakini kiupande wa cousin mi naona itakuwa yule bi harusi itakuwa bado ni maharimu yake, yani ni mwanamke wa kando ambapo kwamba yuweza kumwoa,
Kwani atakuwa na siku moja tu amwangalia, mpa mkono, kwisha mambo kwisha, hamtukui wala hambebi.
lakini katika
Ni ile ushahidi tu, yule mwana apatoa shahidi na huyu mwanamume, ili keshole asiseme hakumpa chochote. Mfahamu? Wajua saa nyingine mtu atawapete akampa. Sasa kuna mazungumzo ya nde, antoa nini akutoa lolote, yule anampa mkono tu. Umeona sasa, ushamtia ila. Sasa ile ila yavuliwa. Kila jambo la Uswahili lina maana yake. Si kwamba watu wazee wa zamani amfanya si maana yake. Asili ya kwa mtu kwenye nyumba akaketi ukumbini na haviwasemavyo watu ati watu waketi kwenye milango, hakuna mmoja aketi kwenye mlango. Watu wako umbali, wateka wakisema, akitoa mahadithi, wakungoja wewe mke, na ni lazima hiyo. Aseitaka ni mrongo asome Qurani. Owa mke aliye mwana mali. Kukuambia uowe mke asiyekuwa mwanamali, ikiwa ubarobaro, na ikiwa ni Mtume, Mwenyezi Mungu amempendelea, na yule mwanamke alimpenda mwenyewe. Tukija hapo, manake mtu hukupiga hapo na mimi napiga hapo hapo, anampenda. Kisha alifanywa nini? Alimwoa binti Aisha, binti kipande, wala Hadija hakuona vibaya wala. Mwisho ni Fatma alipokuwa nani, Aisha saa yote amtaja mamake, alifanya nini? Alikwenda akamwambia Mtume. Mtume alimwambia nini? Arshi ya hadi arshi.
Alioitukua ni nani? Mama, arshi yangu aliyotukua ni Aisha. Si mwanamume tu, si mwanamke tu kwa baligh, mwanamume pia. Alimwambia, alimkomesha ya kuwa mimi ule ubarobaro wangu aliotukua mamako. Maona sasa kila point na kila jambo lina jambo lake. Wanawake Waswahili wote wana mambo, na kisha kila harusi ina mambo yake. Kuna harusi ambayo kila mmoja ana utamaduni yake. Kuna harusi ambao utamaduni wake si kama wa mwenziwe. Tuseme hapa Mvita kuna harusi zake. Ukiangalia harusi ya Baghani, ukiangalia harusi ya Mtondoni ni tofauti zote ukifanya uchunguzi. Lakini jambo lile nilikwambialo arsh pamoja.
Naam, katika swali langu lingine, maana nina maswali mingi.
Uliza tu bana, na wewe utapata faida.
Taib, katika wakati huu ni jambo ambalo kwamba mwenyewe nishalishuhudia na nishalifuatilia kwamba mtu akitaka kuoa mwanzo yuangaliwa ni kabila gani. Ikiwa kwa mfano mimi ni Mbajuni na huyu anayekuja kuni ambaye kwamba nenda kumuoa sio Mbajuni, yule atakataa, madamu si katika kabila yangu, hatuwezi kukubali. Kuna wakati niliwahi kumuuliza mtu nikamwambia, mbona ya kabila fulani, sitotaja kabila gani, mbona kabila fulani niliwahi kwenda mimi mwenyewe, tuliwahi kupeleka posa. Ile posa ikaletwa mahari makubwa mpaka yakawa ni taklifu kwetu. Kisha baada ya muda kukaja kabila yake yule mke,
Akapaa duni
akaambiwa chochote unachoweza.
sadakta
Nikamuuliza yule sahibi yangu alikuwa anamueleza story, akaniambia akufukuzae hakwambii toka.
kabisa
Je, wakati huo, yaani wakati wenu, hii ada ama hii tabia ilikuweko ya kwamba kabila fulani mpaka ioe kabila fulani, ama I mean kwamba kabila mpaka iwe kabila kwa kabila, isioe kabila ya nje?
nyingine.
Naam.
Sasa kitu kimoja mwanangu, tunakwambia nikikwambia vitu vingapi ambavyo tunaambiwa tuangalie wanawake?
Nzuri na tabia,
Nyumba, wazee, salihin.
nyumba.
Sasa wewe unkwenda kuposa pale, yule baba ashakupima wewe uko untoka katika jadi gani? Si jadi ya kuwa yeye na wewe mwafanana. Na hizi kuoana kuna majadi. Ehe. Ikiwa mwanamke ankupenda ankupenda, lakini wazee wengi walikuwa wakiangalia umetoka katika mlango gani. Sasa mimi untoka mlango wa kiduni, nikutake? Ah, sikutaki. Sharuti utoke katika mlango wa kisasa. Zamani walikuwa zamani walikuwa wakiangalia mlango sana. Hawawezi kuoza watoto, watamuoza mtoto huyu, huyu atakuwa nini? Ni mpenzi na atapenda watu. Na
Hapo unaposema mlango, kwa hao ambao kwamba wanayotutizama sasa hii, huenda ikawa pengine wengine hawajaelewa unaposema watizama mlango, pengine mtu atakuwa na mlango wa kuingilia nyumbani. Ningependa ufafanue ili yule mtazamaji ambaye kwamba hafahamu ili apate kufahamika.
mlango ni jadi yake, ni kabila yake, ukoo wake atoka wapi. Sasa tuangalie sasa, sisi tuoana na watu ambao tofauti, tuoana na watu kama Kikuyu.
Ukiangalia tabia zao na zetu ni tofauti, ukiangalia mila zao na zetu ni tofauti. Angalia kitu kimoja, kama una shamba umemuoa Mkikuyu amekuzalia au Mjaluo au kabla whatever, kitu cha kwanza wao hawarithishi watoto wa kike. Je, Uislamu utakubali kwetu sisi? Watu wa Kosti lazima mtoto wa kike awe na urathi wake. Sasa wao hawana mambo yale. Hulka iko ya Kiislamu, hulka iko ya Kiswahili, hakuna. Tunakwenda sisi kama basi twenda tu hivi, lakini hatuna dini, hatuna dunia. Hii yote imefanywa nini? Mashekha ya zamani mambo nini? Akhiri zamani ndio hii sasa. Urongo mtupu. Utakwenda kumwoa mtu ambaye si jadi yako, si Muislamu, si nini, umsilimishe wala hasilimu. Saa yote aweza kuritadi. Ni sawa huo? Basi ndio hayo wazee wa zamani walikuwa wakiangalia, mimi nenda wapi na mtoto wangu atakwenda wapi, atakwenda pata tabu. Ha? Hapati tabu. Mwangalia ya kuangalia mwisho. Alijomba huyo. Mwanamume alipendana naye na huyu na yule ni tofauti, lakini kwa vile wapendana na Waislamu na yule mtoto alikuwa Muislamu, alikuwa roho yake ni nzuri, mwanamke akampenda. Si kwamba wanawake hawapendi, wapenda nyenendo za wanaume pia, lakini kuna wanaume wengine utaozwa kama majini.
Tuko na miaka 18 kama kuna kisia.
Ingia ndani basi. Ingia ndani.
Ha? Leo mwanamke kama huyu yuko na mumewe maskini, lakini ampenda. Haya,
Taib,
Haya, masalama.
katika swali langu la mwisho, mimi nilikuwa nikikaa sana na nyanyangu Bibi Abasi, Allah amrahamu, nafikiri namtambua. Nilikuwa nikikaa naye sana muda mwingi, kwa nikimuuliza maswali kuhusu mambo ya zamani. Nikawahi kumgusia katika hii kuozesha binti ambayo kwamba ni kwa umri mdogo, alafu yule mume ambaye kwamba anayekwenda kuozeshwa hamuoni wala hamjui, mpaka ile ashaozeshwa yule mume yuenda chumbani kumchukua, hapo ndo yamuona. Lakini leo hii naona mambo ni tofauti.
Tofauti sana.
Mwanzo mpaka watu waanze na ile come together, sijui boyfriend na girlfriend. Je, swali langu ni imesababishwa na kitu gani mpaka ikafika hivi?
Kitu ambacho chasikitisha sana mpaka leo ni kwamba wazee hawajumuiki pamoja, ni kwamba wazee hawawaoneshi watoto mambo. Zamani watoto wakiketi katika nyumba za mama zao, zamani utaona nyumba kama ile nyumba yetu pale ilikuwa baba mama au wae ya nini, nyumba ina family. Sasa kila jambo watu waona, na ilikuwa ni aibu pia, watu wakijua hii ni aibu. Lakini sasa hakuna ajuaye aibu ni kitu gani. Sasa twende kazi tu. Mimi nampenda huyu mama, nakwambia nataka naoa. Zamani mwanamke, nakwambia mwanamke wakitoka zamani huwa mpaka alfajiri, hao wa zamani, na wakitoka watoka na shiraa. Shiraa ile aingia binti, aingia na watumwa waishika. Kisha ikaja shiraa nyingine ya watu mtu mmoja, kisha ndo ikaja buibui. Sasa walikuwa wakitolewa alfajiri, mtu ndio huenda. Wefikiri Makadara watu walikuwa wakitoka saa ngapi? Saa 8 ndio Makadara, saa 12 asharudi. Ndio Makadara. Na hutoki mahali ila na mtu mzima. Mtu mzima atakwambia naketi hapa, nenda utakapo urudi hapa hapa, time ni fulani, na lazima uende hiyo hiyo fulani. Umefahamu? Lakini sasa yako Watoto waketi peke yao, majumui ambao waambiwa wafanye hayafanyiki. Leo mwanamume atavaa short, ataketi mbele ya mtoto anaeka guu juu na shoti yake, na ni mtu wa Kiislamu. Atavaa fulana aonekane fulana, yule mtoto ana hisia gani? Unajua mtoto akishakuwa miaka 7 kuna mambo fulani anafikiria. Akimwangalia mamake mwenyewe amvaa jeans, je, atakuwa hayo mambo tuyatakao sisi? Basi mpaka turudi sasa, wazee warudi na hii mambo ya kuketi peke peke, mnaoa wenda peke yako, pia inaharibu mambo. Mwanzo yule mavya atamharibu mwanayo, mwanayo hatokuangalia, madhambi atamjia. Lakini akiketi wazee hapapungui kitu.
Naam, katika kumalizia, labda pengine ungependa kuwapa nasaha gani wazee ambao kwamba ni katika umri wako, pengine labda utawapa nasaha gani?
Nasaha yangu, wazee wawe karibu na watoto wao, hata kama watoto wawatenga, lakini wao wasijitenge, wawe karibu. Mtoto hataki kukuangalia wewe, jipinde uende kwake siku 3, uketi uangalie ile mambo yatakuwa vipi. Mtoto mavya hataki kukuangalia, nenda kwake umwangalia, atakuangalia vipi, atakutukulia vipi huyu. Hapo tena ikiwa una maswala umuulize mwanayo, mimi naitwaje? Mbona mkeo hataki kuniangalia? Mbona mkeo hafanyi kadha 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 sharia? Na mbona mkeo hanitandikia kaniwekea godoro nkalala? Uwe utamfundisha mtoto wako wa kiume. Na wewe mtoto wa kike, mamake wa kike, uende ukamwangalie mwanayo yuwafanya nini kwa mume. Wajua wazee wa zamani walikuwa wakifanya nini? Mwanamke ikiwa mwambia hasikii, huo mtoa, akamwambia nenda zako nyumbani ukapumzike. Akamwambia yule mama wazee wake, mbona unamleta? Huyo mwate apumzike, mfundishe kazi.
Anze na talaka.
Hakuna talaka mwanzo, upelekwa ukafundishwa ziada na kuketi na mume. Atakufanyia mara kwanza talaka si mchezo kutoa bwana. Atakufanyia mara kwanza, ikiwa hakuridhika tena atakupeleka tena. Nenda kwa wazee wako kaketi uzuri. Ikiwa unkuja muuliza, atakwambia huyu mama mke wangu ana kaza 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 kaza, ikiwa ana mume basi nitaka mamake amfundishe kisha ndio mumlete kwetu. Umeona? Watu tilasi. Sasa ukishatoka hapo sasa ndio utajua. Mara pili utamtwaa, utawaeka wote wazee, bwana mke wangu ana kaza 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 kaza. Sasa mumeshauri nini? Talaka haitoki tu, mzee wa zamani hatoi talaka wewe ovyo. Mumeshauri nini? Kaza kaza kaza. Haya, ataitwa baba yule na baba yule na mama yule, bwana huyu mke wangu kaza kaza kaza, hanisikizi nikimwambia neno, mambo ya malazi ya kitandani, mambo ya uchafu, mambo ya nini. Je, mumeamria, mumeshauri vipi? Basi wale wazee watatoa fikra na wamtukane mtoto wao, wamwelimishe. Manake yule baba hatosema na mwanawe wa kike, atamwatia mama, atamwatia shangazi, atamwatia yule somo alimfundisha. Ndipo hapo sasa imeshindikana, ndio talaka itatoka. Lakini mtu wa zamani hamwambii mwanamke nakutaliki, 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 hakuna. Mwanzo atafikiria mimi nikimtaliki huyu mtu Watoto wangu watakuwa wapi? Ha? Hawa watoto watakuwa vipi? Na mimi mwenyewe siko. Mtoto mbaba na mama. Ukiwa umpata mama wa kisawasawa wa kuangalia watoto ni sawa, lakini ukiwa umpata mama haheho hayawi.
Na mahakama.
Na kisha umtoe mtoto wako umpeleke kwa mama kambo, wamdhalilisha yule mtoto, hana furaha. Mfahamu? Sasa hilo ndo linafanya watu kuwa watoto wao wengi, si kwamba nasema watapotea, la, ila Mwenyezi Mungu akiwa amekujalia. Si wote wapoteavo. Ni kwamba sasa mzee yule ashamwona mwanawe barobaro ni wa kumtukua yule mwanawe akamfundisha mambo. Twenzetu dukani ukaketi na mimi. Mambo haya sasa yambakia na Waarabu na Wahindi, Waswahili hakuna tena. Tumeuvunda, manake aliye Mswahili ni Muislamu. Usisikie bwana. Islamu zatukua ni Mswahili atukua zile zile nyenendo za Kiislamu. Lakini sasa tumetupwa mbali, hatujijui, hatujitambui, kwa kufuata mambo ya uhaini, kwa kufuata mambo ya sekula yetu, mila za watu mwazitakiani. Leo wewe umemtupa mamako, wamtupa familia yako kwa ajili ya mambo puzi. Ha? Si hatari hiyo? Au wewe utete na mamako wa pili, eh? Umfanye kama duni, wewe ona utakwenda sawa, utaumwa siku zote, hujui dawa utakayopata. Mwenyezi Mungu hulipa hapa hapa. Kisha wamtupa mamako, mamako yule amekuzaa, ametukua mimba miezi 9, akazaa, akakulea mpaka hapo ulipofika. Leo na mdomo wa kumtukana. Hii ndio inatuleta sisi kurudi nyuma, hatuendi mbele. Angalia wenzenu Wahindi. Muhindi akioa apawa funguo zake, wende mwenye nyumba, uulizi la kheri, uulizi la shari. Waangalie wanavyokuwa. Sisi tuangalie sasa tulivyokuwa zamani, wazee wakiweka na majumba na manini walikuwa na utajiri wa moyo. Leo sasa hatuna tena utajiri wa moyo, tuna ukafiri tu. Yule mwana yule simpende, mwana yule simpende, yule mwangalie, usimpe, ni apundo tulionazo sisi. Lakini Uswahili unaenda kwa nini? Kwa mambo ya Kiislamu. Na ukipeleleza na ukirudi utaona Uswahili ni Uislamu pekee. Na nani Mswahili, nani asiyekuwa Mswahili? Mswahili ni kama yoyote, kama Jaluo, kama Mkamba, kama yoyote. Waswahili watoka katika geregeri ya nini, ya pwani, toka Mogadishu mpaka huku, kila mahali pana Waswahili. Manake ni watu wa siwa hili, na mimi ni mtu wa siwa hili, mwana wa Kibaghani, Amira Mselem Said. Nimezaliwa Baghani, nimekuliwa Baghani. Kisha hizo harusi zote, siku ya kuoa hupigwa goma, huwekwa goma. Goma lile linapopigwa, ikiwa ushajibu, ndio lapigwa lile goma, watu wote wakajua wewe ni simba. Leo goma pia halithaminiwi, hayakuna tena goma. Tuangalia nini? Ndio watu wanauliza, si lazima. Hakuna si lazima. Wewe mwanae mwanamume ukenda kwa mwanamke ikiwa yuko sawasawa, utamwamini katika moyo wako kwa huyu hawezi kunibadilikia, na Mwenyezi Mungu atampa kheri zako. Unjua ni mtu ambaye ameolewa, amewata masala mbali, lakini sasa wewe useme kwamba si lazima, ni vipi? Na pale nuru ya Mwenyezi Mungu na malaika wa kuangalia wewe siku hiyo. Assalamu alaikum. Naitwa Amira Mselem Said, nimezaliwa Baghani,
Nakumbuka na bahani wallahi.
nimetoka katika ukoo wa Kialikindi, wa Kibahamishi, wa Kibashehe, ni mla Baghani.
Nimesoma Mbaraki Primary School, angalau sikupata mengi, lakini ni mwanafunzi wa Ahmed Sheikh Nabahani. Namshukuru na Mungu amrehemu. Namshukuru kwa mawazo yake mema tuliokuwa nayo na kushirikiana. Nimefanya na utafiti na watu mbalimbali kama Maseno University, Nairobi University, Yale University, Pennsylvania University, Eldoret na university almost ya Kenya. Niko na mimi nikitoa mashairi ya Nabahani na tukizungumza juu ya utamaduni wa Kiswahili kwa upande wa wanawake.
Ah, shukran.
Mashallah,